Utaona pale. Leo nataka unisikilize vizuri kabisa. Kuna ile theme utaona pale. Chapter 15 huwa inazungumza sana. Daudi, David takes the Ark of Covenant. The Ark of Covenant to Jerusalem. Hiyo chapter yote iko na theme moja. Daudi anachukua sanduku la agano anaileta Jerusalem. Ukienda chapter 16, nimesema leo tutaangazia 17, ile tu ni introduction kidogo. Ukienda chapter 16 kuna kitu utaona. Chapter 16 number 1. Pale Jerusalem Daudi alijengea, David builds a tent. A tent for the Ark of Covenant. Chapter 16 mstari wa kwanza, Daudi anajengea ile sanduku la agano. Tent ni hema, analiweka pale. Akishaiweka pale, Daudi anaona maana tayari tumeleta sanduku la agano Jerusalem, kuna kitu tunafaa kufanya. Tunafaa kuanza kuabudu. Wanaingia katika hali ya kuabudu. Number 2, he commits a psalm. Wakaimba zaburi to the Lord. Haleluya. Huo ni utangulizi tu, nataka ushike vizuri kabisa ili tukienda ile step nyingine usiwache. Number 1, Daudi alichukua sanduku la agano wakabeba wakaleta Jerusalem. Wakifikisha Jerusalem wakaona maana tumeleta sanduku la agano Jerusalem. Daudi mwenyewe akasema nitaijengea mahali pa kukaa, itakuwa inawekwa kwa hema. Wakishaiweka pale, Daudi akaona maana Mungu ako hapa na ni sanduku la agano, kuna kitu inafaa kufanyika. Ibada. Wakaanza ibada. Wakaimba zaburi sawa. Kuna vitu nataka tuangalie kwa ile zaburi ambayo Daudi aliimba pale. Mstari wa 10 kifungu cha 16.
Verse 10.
Yes.
Glory in his holy name.
Yes.
Let the hearts of those who seek the Lord rejoice.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Daudi anasema hapa kwa hii zaburi. Ni refu, mimi sizingatii sana yote. Nataka kukueleza kitu yenye itatuelekeza kwa step ya pili. Kifungu cha 17. Maandiko yanasema number 1, Daudi kwa zaburi akasema hivi, watu wote ambao wanamtafuta Mungu, kuna sheria anapeana, anawaambia they should rejoice. Kurejoice ni kufurahia. Haleluya. Kwa hivyo kama moyo wako unamtafuta Mungu, kuna sheria fulani iko kwa Biblia. Wakati moyo wako unatafuta Mungu, unafaa kufurahi. Ndio maana ukikosa kufurahia kwa Mungu ni makosa. Kama moyo wako unamtafuta, huwezi tafuta Mungu ukiwa umenuna. Kama unatafuta Mungu, lazima moyo wako ufanye nini? Ufurahie. So number 1, Daudi akasema, all people who seek the Lord, ifutiwe tu. All the people who seek the Lord, let their hearts rejoice. Mstari wa 11.
Verse 11.
Yes.
Look to the Lord and his strength. Seek his face always.
Seek his face always. So number 1, Daudi akasema, the people seeking God must rejoice.
Number 2, Daudi akasema we should seek his face always. Lazima utafute uso wa Bwana usiku, mchana, jioni, asubuhi na wakati wowote. Kama unataka kukaa na Mungu, mahali ambapo kuna Mungu, Daudi alijua hii siri, akajua sanduku la agano tumeleta Jerusalem. Ni kweli. Tukishafikisha sanduku la agano Jerusalem, mimi Daudi nimejenga hema na tukaiweka pale. Haleluya. Na baada ya hivyo unafaa kuabudu. Na katika hali ya kuabudu akasema ukitafuta Mungu basi moyo wako unafaa kujawa na furaha. Furaha. Na isitoshe haumtafuti wakati mmoja. Eti Jumapili peke yake. Hapana. Kulingana na Daudi unamtafuta kila siku. Always inamaanisha kila siku, kila wakati, kila mara. Hakuna siku unasema sasa ati nimechukua off ya kutafuta Mungu. Kwa mtu mwingine aliniambia anachukua off kwa mambo ya Mungu kidogo. Kulingana na Biblia, ukianza na Mungu hakuna siku ya kusema unachukua off. Ni Mungu kuanzia hiyo wakati all through your life. Na sio hapa duniani peke yake. Hata baada ya hapa duniani unakaa na Mungu milele na milele na milele. Pigia Yesu makofi matatu. Mstari wa 25. Tuone jambo lingine Daudi alisema pale kwa ile Zaburi.
Verse 25.
Yes.
For great is the Lord and most worthy of praise. He is to be feared above all gods.
Daudi akasema hivi, hapa ndio nataka uanze kushika vizuri. Ndio tukiingia hiyo sehemu nyingine tuwe pamoja. Akasema Mungu anafaa kuogopwa kuliko miungu ile ingine yote ambayo huwa. He, that is God, should be feared. Should be feared above all other gods. Kumbe hapa duniani kuna kitu tunaita miungu na kuna Mungu. Na ukisoma Biblia vizuri utakuja uone kitu moja. Kuna watu wanaabudu, sikiliza, kuna watu wanaabudu Mungu na kuna watu wanaabudu miungu. Daudi sasa anasema ukiabudu Mungu unafaa kujua hivi, Mungu anafaa kuogopwa kuliko miungu yote. Kuna watu wanaogopanga miungu, sikatai. Lakini kama unaabudu Yahweh, unafaa kujua ya kwamba Yahweh is greater than all other gods. Hallelujah. Na ukiangalia katika hali ya usomi, watu ambao huabudu miungu, kuna kitu inaitwa polytheism. Polytheism. Polytheism ni hali ya kuabudu miungu mingi. Belief and worship. Worship of many gods. Kuna ile miungu tumesoma soma hapa, miungu kama Dagon, Ashera, Molek na ingine mingi. Na wachana na hiyo, inatokana na Greek mythology. Kuna miungu mingine, haleluya, ambayo tunaijua na hata sasa watu huwa wanaiabudu. Na hasa watu ambao huabudu miungu hii huwa waabudu Mungu mmoja. Wacha niseme hivyo. Huwa wanaabudu miungu mingi. Tutaona ni kwa nini the next step. Watu ambao huabudu miungu ama Mungu small g huwa sana sana hawaabudu one God, wanaabudu miungu mingi. Utapata mtu for example anaamini anointing oil. Utaona vile Daudi alisema pale. Alafu at the same time kuna vitu zingine anaamini kama maji, zingine za kiajabu ajabu kama naweza zitaja. Haleluya. At the same time Anaamini hiki, anaamini hiki, anaamini hiki. Hata yeye ukimuuliza wapi Mungu, atashangaa. Akwambia kwa zote. Hana kitu specific. Bwana Yesu asifiwe. Hebu futa pale, twende next. Verse 26.
26.
Yes.
For all the gods of the nations are idols, but the Lord made the heavens.
Biblia inasema maana miungu, sikiliza hapo, twende pamoja. Miungu ile ingine yote ni idols, yani sanamu. Lakini Mungu, God made. Mungu ako na sifa moja ambayo hiyo miungu ingine yote haina. Yeye mwenyewe alifanya mbingu na mbingu zikawa. He made heavens. He made heavens. So watu ambao huabudu Mungu na hali ya kuabudu Mungu mmoja kwa usomi inaitwa monotheism. Mono means one. Monotheism. That's belief and worship and worship of one supreme God who is the creator. Miungu ni sanamu, lakini Mungu ni yeye aliumba vitu vyote. Ila miungu inafanya kutengenezwa na mwanadamu. Haleluya. Watu walioabudu Dagon wenyewe ndio walimtengeneza. Lakini Mungu ambaye tunaabudu sio sisi tunamtengeneza, yeye mwenyewe ndiye alituumba. Wacha hivyo, yeye mwenyewe ndiye aliumba ile dunia tunakaa. Wacha hivyo, yeye mwenyewe ndiye aliumba mbingu na kila kitu ambacho unaweza kuona na vile vingine ambazo huwezi ona kwa macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi matatu. Hapo ningependa unishike vizuri kabisa ili tuende pamoja. Daudi akisema hivi, kuna kitu alikuwa anataka watu waelewe wote ambao alikuwa anawaambia hii Zaburi. Maana ukisoma kuna wale watu walikuwa pale wanasikiliza Daudi akisema Zaburi. Wanasikiliza, kuna kile kitu Daudi alikuwa anataka wajue. Alikuwa anataka wajue hivi, Mungu, God has a specific dwelling place. Tutaona tukiingia chapter 17. Mungu mwenyewe hakai kila ati vile watu wanafikiria. Dwelling inamaanisha makao, makao yake. Ni kweli Mungu ako kila mahali, lakini kuna makao yake. Haleluya. Hapo tafadhali shika vizuri. Ni kweli Mungu ako kila mahali kama his nature, lakini ako na makao yake mahali anakaa. Kifungu cha 17 mstari wa kwanza.
Verse 1. After David was settled in his palace, he said to Nathan the prophet, "Here I am, living in the house of cedar, while the ark of the covenant of the Lord is under a tent."
Yes. Haleluya. Sasa Daudi akakuja akaita nabii wake. Alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamlea kiroho, anaitwa Nathan. Akamuita akamwambia, Nathan, you know what? Mimi nimeangalia nikaona nimejenga vizuri kwangu. Haleluya. Makao yangu iko sawa, iko sawa. Lakini nikiangalia Mungu mahali amekaa, nimemjengea hema. Ark of Covenant nimeiweka kwa hema. Sasa nataka kufikiria otherwise. Pengine nione kama nitajengea Mungu makao ama nyumba. Hekalu. Haleluya. Nathan alikuwa anajua Daudi vizuri. Maana ukisoma andiko, Daudi katika uongozi wake alikaa katika sheria za Mungu mpaka akienda vita alikuwa anashinda tu kila wakati. Nathan akaangalia akaona, oh, Daudi, nataka kujengea Mungu hekalu, nataka kumjengea nyumba. Maana umefikiria hivyo na kila siku unakuanga na Mungu. Wewe Daudi, fanya hivyo tu.
Mstari wa pili. Verse 2.
Nathan replied to David, "Whatever you have in mind, do it."
Yes. Nathan akaambia Daudi, hicho chenye unafikiria usikose kufanya, enda ufanye. Lakini Mungu ni wa maajabu, tutaona. Daudi alikaa akaona what I should do, maana nimekaa kwa nyumba nzuri na Mungu nimemjengea hema, I should build God a house. So tunaingia pate sasa. David intends to build for God a house stroke temple. Intent inamaanisha yeye akafikiria akawaza kulingana na yeye akasema, wacha sasa nijengee Mungu hekalu. Alafu Mungu akakuja, sikiliza, hapa kuna kitu mysterious. Verse 3 hapo tu kwa hiyo chapter.
Verse 3. But that night, the word of God came to Nathan saying, "Oh, go and tell my servant David, this is what the Lord says. You are not the one to build me a house to dwell in." 5.
Fika kwanza. Hebu tusikilizane hapa kidogo. Mungu makao. Maana ninakaa mahali pazuri, lakini mahali nimejengea Mungu ni hema. Nathan akaangalia akaona sababu Daudi anakuanga na Mungu automatically akifanya hivyo ni right. Akamwambia enda ufanye tu venye unawaza. Baada ya kuongea na yeye huo usiku, Nathan akiwa nabii kwa usingizi akaona maono. Mungu akakuja akamwambia, you know what Nathan, what you should do, enda uambie Daudi sio yeye anafaa kujenga nyumba. Haleluya. Sio yeye anafaa kujenga hekalu. Daudi alikaa akaona, I should build for God a house. I should build a temple. Lakini Mungu akizungumza na Nathan akamwambia, enda uambie Daudi sio yeye. Sio yeye. Sio yeye. Kwa nini Mungu sasa anaanza kubadilisha mawazo ya Daudi? In fact, ukiangalia vizuri, mawazo ya Daudi ni mzuri ya kujengea Mungu hekalu. Lakini Mungu mwenyewe akiangalia akasema hapana, isikuwe na Daudi. Kwa nini? Kuna Mungu, kuna mpango Mungu ako nao. So, let us write this point. God already knows who should build the temple. Tayari Mungu anajua. Ni kweli ilikuwa mawazo ya Daudi anafaa kujengea Mungu nyumba nzuri ambapo Mungu atakaa, lakini sasa Mungu amekataa. Akasema enda uambie Daudi hiyo nyumba sio yeye, hiyo sio kazi yake. Ni kweli nimemsaidia mambo mengi na nitazidi kumsaidia. Kisoma pale hiyo mistari inafuatia inasema vile. Nimemsaidia kwa mambo mengi, akaenda akashinda vita, mambo A, B, C, D. Na nitazidi kumsaidia, lakini kazi ya kujenga hekalu hiyo enda umwambie aachane na. Hebu kuna wazo mzuri ya kufanyia Mungu kitu, alafu Mungu anasema no. Sijui Daudi akifikishiwa ripoti yeye alikasirika ama kulienda namna gani. Lakini tutaona tukiendelea kwa neema ya Yesu Kristo. Tuendelee. The next verse.
Verse 5.
Yes.
I have not dwelt in a house from the day I brought Israel up out of Egypt to this day. I have moved from one tent site to another, from one dwelling place to another. 6. Wherever I have moved with all the Israelites, did I ever say to any of their leaders, whom I commanded to shepherd my people, "Why have you not built me a house of cedar?"
Haleluya. Mungu akaambia Nathan, sikiliza Nathan nikueleze. Mimi tangu mtengeneze Ark of Covenant, nimekuwa nikitoka kwa one tent to another. Nimekuwa nikibebwa kwa hema kwenda hema ingine. Na hakuna siku hata moja nishaisema sijajengewa nyumba. Haleluya.
Alafu sasa sikiliza, hapa ndio nataka ushike vizuri. Sasa Mungu mwenyewe akasema kuna ule nataka anijengee nyumba. Yeye mwenyewe ndio anajisemea. Wacha tuende part B. God declares who will build the temple. God declares. Sasa Mungu mwenyewe ndio anasema kuna ule nataka anijengee hii hekalu. Who will build? Will build the temple. Mungu mwenyewe sasa anajisemea, yeye ndio anachagua binafsi ni nani ambaye atamjengea hekalu. Mstari wa 11 hadi 15. Na hapo ndio sensitive sana, ushike vizuri. Amekataa Daudi akimjengea. Ndio ilikuwa wazo nzuri sana kwa Daudi. Akaona heri nijengee Mungu makao. Mungu akasema hiyo sio kazi yako. Mimi ndio naamua nani atafanya nini? Atajenga. Mstari wa 11.
Verse 11.
Yes.
When your days are over, and you go to be with your ancestors, I will raise up your offspring to succeed you, one of your own sons, and I will establish his kingdom.
Yes.
12. He is the one who will build a house for me, and I will establish his throne forever.
Haleluya. Twende pamoja tafadhali. Daudi akasema hivi, Mungu akasema hivi kwa Daudi kupitia kwa Nathan. Akasema baada ya siku zako Daudi hapa duniani, baada ya safari yako hapa duniani utakufa, alafu baada ya kufa utachukua mmoja kati ya uzao wako, offspring. Biblia zingine zinasema seed, one of your offspring. Na huyo tafadhali shika hapa vizuri. Huyo ndiye atakayenijengea nyumba ama makao. One of your offspring. He will build a house. Will build. Sasa niseme to the temple, ndio twende pamoja. One of David's offspring. Sasa Mungu ameanza kutoa nabii. Huyo ndio atajenga. Huyo ndio atafanya nini? Atajenga. Kuna watu hapa wanajua watoto wa Daudi. Sitaki kuwasema sasa hivi. Naenda usome kwa Biblia uone. Lakini kuna mmoja, sikiliza. Kuna mmoja ambaye hapa sasa Mungu ameanza kuspot. Haleluya. Mungu ameanza kuspot. Akasema, tachagua mmoja. Baada ya siku zako Daudi hapa duniani zitaisha. Zikishaisha tachukua one of your offspring. Huyo atakuwa mfalme, he will succeed you. Atakuwa mfalme baada yako. Akishakuwa mfalme, yeye mwenyewe ndiye atanijengea nyumba. Endelea.
13.
Yes.
I will be his father, and he will be my son. I will never take my love away from him, as I took it away from my predecessor. 14.
Fika hapo tu. Kwa wengine tutaendelea baadaye. Sasa sikiliza hapa, twende pamoja. Mungu ameanza kutoa unabii mwenyewe sasa. Nabii wake Nathan alikuwa ameambia Daudi, enda ujenge. Mungu akaona hapana, hii itaharibu system yangu. Kuna system Mungu ako nayo na ndio nataka uione vizuri. Hapo ukikosa kuiona utaona zero. Mungu akaona hii itaharibu system. Kama Daudi atanijengea, kuna system yangu itaharibika mahali. Akasema enda uambie Daudi hiyo sio kazi yake, achana naye. Nitakuja nichague katika uzao wake mtoto wake mmoja. Ndio atafanya nini? Atanijengea. Sasa katika uzao wa Daudi ilikuwa na watoto wengi, kukawa na mmoja namjua vizuri, anaitwa Solomon. Solomon. Siku ya Daudi ya kufa ikafika, akaiacha hii dunia na Solomon akaingia kwenye utawala. Bwana Yesu asifiwe. Solomon akaingia kwenye utawala. Mfutie vile. Akishaingia kwa utawala, kuna kitu ilimuingia. Akaona yeye, Solomon ni mimi. Mimi ndio nimechukua ufalme baada ya babangu Daudi. Na automatically kuna kitu nafaa kufanya. Solomon akasema, I have to do something. I have to do something. We shall see. Tuende kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tukiingia sehemu ya C. C. Its fulfillment. Baada ya Mungu kutabiri, vile ilikuja kutimia. Na hii part iko na changamoto vizuri, nataka uelewe. Its fulfillment iko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya fulfillment. Sasa tayari Mungu amesema katika uzao wa Daudi kuna mtoto mmoja nitachagua na atajenga hekalu. Na kukakuja Solomon. Solomon akaingia kwenye utawala. Akishaingia kwenye utawala, wakati hapo kwa utawala akaona kuna kitu mimi Solomon nafaa nifanye. Maana kuna unabii kwa mahali na Mungu mwenyewe ndiye alitoa unabii. Nafaa nijengee Mungu hekalu. First Kings chapter 5 verse 5. First Kings 5 verse 5.
Verse 5.
Yes.
I intend, therefore, to build a temple for the name of the Lord my God.
Sasa Solomon akaanza kusema, hata mimi Solomon nimeanza kuingiwa na wazo ya kujengea Mungu hekalu. Unaona vile ilikuwa pale, ukaingia Solomon vizuri sana. Akaona kulikuwa kumetabiriwa kati ya watoto wa Daudi kuna mmoja, na huyo mmoja atajenga hekalu, na ni mimi Solomon nimekalia utawala. Na ilisemekana ule ambaye atakalia utawala huyo ndio atajenga hekalu, na ni mimi nimekalia utawala. So huo unabii ambao ulitolewa sitaruhusu uende hivyo, lazima nijengee Mungu hekalu. Akasema I intend to build a temple. Continue.
As the Lord told my father David, when he said, "Your son whom I will put on your throne in your place will build the temple for my name."
Yes. Solomon anasema kama vile Mungu alisema kwa babangu Daudi. Haleluya. Mungu alikuwa amesema kwa baba yake Solomon, ule ni Daudi, akamwambia kuna mtoto wako mmoja atakuja kujenga hekalu. Lakini kuna siri nataka uone hapa sasa. Ni kweli najua vizuri, huko sitaki kwenda kiundani maana tunajua. At the end of the day Solomon alijenga hekalu. Kweli si kweli? At the end of the day Solomon alijenga hekalu. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa amesema. Mungu alikuwa amesema hivi, huyo mwenye atafuata Daudi atajenga hekalu, number 1. Na number 2, ufalme wake, the kingdom, ufalme wake utadumu milele na milele na milele. His kingdom will be forever. Yaani utakuwa milele na milele. Ukienda usome Biblia vizuri utashangaa. Baada ya Solomon tu kumaliza utawala wake, kile ambacho tunaita Israel, nchi ya Israel, the Israel country, ndio iligawanyika mara mbili. Kukawa na Northern Kingdom na Southern Kingdom. Yaani kukawa na Israel na Juda. Daudi akitawala yote ilikuwa Israeli. Solomon akitawala yote ilikuwa Israeli. Lakini baada ya Solomon tu kutoka kwenye utawala, kingdom ikagawanyika. Na Mungu alikuwa amesema huyo mwenye atanijengea hekalu, ufalme wake utadumu milele. Sasa kumeendaje? Ni kweli ni unabii na Mungu alitoa. Akasema kuna yule ambaye atanijengea hekalu. Na akishanijengea hekalu, kuna kitu kingine mimi Mungu nasema. Ufalme wake utadumu milele. Solomon akakuja akakaa kwenye utawala. Akishatawala akafanya, Mungu alisema nimjengee hekalu, nitamjengea. Mungu alisema utawala wangu, ufalme wangu utadumu milele. Iwe hivyo tu. Baadaye akatoka kwenye utawala, siku zake hapa duniani zikaisha. Mara hiyo hiyo ukienda kusoma hiyo historia utaona na iko kwa Biblia.
Watoto wake wawili wakaanza kupigania. Mmoja akasema sasa wacha nipewe Northern Kingdom, mwingine akasema nipewe Southern. Kukawa na Juda na kukawa na Israeli. Kwani kunaendaje? That takes us to 22. Point 2. Far fulfillment. Far fulfillment. Twende katika New Testament sasa tuone vile mambo ilivyo. Kitabu cha Luka 1:30 hadi 33. Luke chapter 1. Luke 1:30 33.
Verse 30.
Yes.
But the angel said to her,
Sikiliza hapa sasa, umetoka Old Testament kidogo, utarudi kule tu. Umekuja New Testament. Biblia inasema New Testament, Mary akiwa mjamzito, malaika akakuja kwa Mary na ujumbe fulani, akamwambiaje?
Do not be afraid, Mary.
Yes.
You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus.
Sikiliza, huyu ni Yesu sasa anatabiriwa kuzaliwa. Mary akaambiwa, Mary usiwe na shida. Fanya hivi. Utapata mtoto na utamuita Yesu. Najua hiyo habari. Endelea.
He will be great and will be called the Son of the Most High.
Yes. Biblia inasema Yesu atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa Mungu aliye juu ya vyote. Endelea.
The Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign forever.
Hebu tulia hapo kwanza. Rudia tena.
The Lord God will give him the throne of his father David.
Sasa malaika akija kwa Mary alikuwa anajua mambo ya kiroho vile iko, na alikuwa anajua mpango ambao Mungu alikuwa nao awali. Akamwambia huyu mtoto ambaye utazaa ni Yesu, na akiwa Yesu Mungu atampa the throne, kiti cha utawala, kiti cha enzi of the Father. Acha niandike vile imeandikwa, of his father. Alafu sasa Biblia inasema the father is David. Ndio maana unaona Yesu anakuja kuitwa son of David. David. Sasa ukielewa hapa utaona kumbe ule unabii ambao Nathan alikuwa anapewa na Mungu ulikuwa unazungumzia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utawala ambao Daudi alikuwa nao katika Agano Jipya, Mungu anasema huo nitampa huyu mtoto ambaye atazaliwa, na huyo mtoto ni Yesu, Jesus. Haleluya. Upigie Yesu makofi matatu. Ambia mwenzako, do you know Jesus has the throne of David? Na tukumbuke kitu moja, Biblia ilikuwa imesema hivi. Huyu ambaye atasucceed Daudi, kusucceed ni kupewa throne aendeleze utawala. Huyu ambaye atasucceed Daudi, ufalme wake utadumu milele na kumbe ule unabii ulikuwa unakuja mara ngapi? Mbili. Ulikuwa unazungumzia Solomon lakini kidogo. Haleluya. Ulikuwa unazungumzia Solomon lakini kidogo. Wakati unasikia Solomon alijenga hekalu akiwa mwana wa Daudi, ilikuwa tu hali ya foreshadowing. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinaonesha kuna mtoto wa Daudi katika hali ya kiroho ambaye ni Yesu, na yeye atakuja kujengea Mungu hekalu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Kwa hivyo katika hali ya kiroho Yesu akaitwa mwana wa Daudi, na akiitwa mwana wa Daudi akapewa kiti cha utawala cha Daudi. Sasa amekalia, lakini kuna kazi. Haleluya. Kuna kazi ni kujengea Mungu hekalu. Sasa Yesu ndiye amekuja. Haleluya. Amekalia kiti cha utawala na kulitabiriwa Mambo ya Nyakati, First Chronicles. Kulitabiriwa utawala wake wa milele na milele, ufalme wake wa milele na milele. Kweli Iko hivyo. Lakini sasa ameambiwa kulingana na huo nabii, huyu mtoto ambaye ni Yesu anafaa kujengea Mungu hekalu kwa njia gani sasa? Let us go deeper and see what the Bible tells us of this matter. Before we go deeper, utakuja uone hapa sasa. Kulingana na Biblia, Yesu kuna zile sehemu ameshika. Number one, Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu sasa ndio ameingia kuwa true king. Yeye ndiye mfalme wa kweli. Maana akiingia kwenye utawala, na tayari ashaingia, akiingia atatawala milele na milele. Haleluya. So ule unabii ambao Mungu alipea Nathan ulikuwa unaonyesha Yesu ndiye atakuja kuwa true king, yaani mfalme wa kweli. Maana ufalme wake hautaisha. Atakuwa mfalme, hata sasa ni mfalme, na milele na milele ni mfalme. Haleluya. Pigie makofi matatu. Maana tayari yeye ni mfalme. Pia yeye ndiye atakuja kuwa true son. True son. Turudi First Chronicles. Niguze kidogo pale. Kuna mistari tulibakisha. First Chronicles 17. Nisoma 13, rudia 13 kwenda 14 ili tusome mbele.
Verse 13.
Yes.
I will be his father, and he will be my son.
Sasa Mungu, sisi wote tumeelewa hadi hapo kwamba Mungu alikuwa anazungumzia Yesu. Mungu akasema huyo mtoto, huyo offspring ambaye ni Yesu, mimi Mungu, I will be his father and he will be my. So Yesu ametabiriwa kuwa true son of God. Continue.
I will never take my love away from him, as I took it away from your predecessor.
Yes. Hapo unasikia Biblia inasema predecessor, usishangae, yule ambaye alitangulia Daudi. Nani alikuwa kwa utawala kabla ya Daudi? Alikuwa anaitwa Saul. Haleluya. So Saul alichaguliwa na Mungu kweli. Lakini akishachaguliwa na Mungu, Mungu alikuja akaondoa upendo wake kwa Saul, akamkataa. Na akaambia priest, Eli, nimekataa Saul. Sasa Mungu akitabiri kuhusu Yesu, anasema Yesu atakuja kuwa true king na upendo wako kwake utakuwa wa milele na milele. Sitawahi mkataa siku hata moja. Ni kweli mimi Mungu naweza kubali mtu na kumkataa. Haleluya. Nilikubali Sauli, na baada ya Sauli kunionyesha mang'aa nikamkataa. Lakini sasa naongea kuhusu Yesu. Na maana Yesu hata nionyesha mang'aa is a true son. Mimi upendo wangu kwake ni wa milele na milele. Na yeye, endelea.
14.
Yes.
I will set him over my house and my kingdom forever.
Yes. Yes.
His throne will be established forever.
15.
15. Nathan reported to David all the words of this entire revelation.
Sasa baada ya yale maono, Nathan akaenda kwa Daudi akamwambia, ujue nimeona Mungu amezungumza na mimi A, B na C, na ameniambia kuna one of your success of one of your offspring ambaye atakuwa your successor, yaani ataendeleza ufalme wako. Na huyo Mungu amesema hivi, atakuwa true king, atakuwa true son, na yeye ndiye atajenga hekalu. Na sasa kulingana na New Testament is the true temple builder. Haleluya. Ile hekalu ambayo Solomon alijenga ilishaharibika, lakini ile Yesu anakuja kujenga ni ya milele na milele. Pigia makofi matatu. Nataka tuone the next part. How will it be? Sasa Yesu ametabiriwa anakuja kujenga hekalu. Yesu ametabiriwa ufalme wake ni wa milele na milele. How will it be? Atajenga aje hekalu sasa? Yesu akazaliwa, akapata kweli nimezaliwa duniani, mimi ni mwana wa Mungu, lakini kuna kazi yangu Yesu ya kujenga hekalu. Na ukisoma Biblia yote, pengine uone Yesu alisaidia babake Joseph kazi ya useremala, na ile utaona mahali alienda kuinua mawe 9 feet awekelee mahali. Kweli si kweli? Sijaona, lakini amepewa kazi ya kujenga hekalu. Haleluya. Ukisoma habari ya Solomon, Aliita watu wakajenga hekalu. Wakachukua mawe wakawekelea, ikawa vizuri, ikafanywa furnishing. Akasema sasa leo ni siku ya kufungua hekalu. Wakaweka sherehe, wakafungua, wakaabudu. Biblia inasema na utukufu wa Mungu ukajaa kwenye hekalu. Sasa Yesu amekuja duniani na ako na kazi ya kujenga hekalu. Sasa hii hekalu ya Yesu atajenga kwa njia gani? How will it be? That is number D. How will it be? How will it be? Kitabu cha Waefeso 2:19. Number D. How will it be? How will it be? Andika tu how will it be? How will it be? Tusome Ephesians 2:19 all the way to 22. Inawezekana. Itaeleza tu. Na hiki kitabu kimeandikwa na mtu mmoja ambaye ni wa kiroho sana. Anaitwa Paulo, Mtume Paulo. Paulo alikuwa anajua mambo ya kiroho vizuri sana. Alikuwa anajua Yesu kuna kazi yake ya kujenga hekalu na kuna vile anafaa kujenga hekalu. Na akaona acha aeleze watu wa Efesus. Na vile vile tunasoma leo na tunaelewa. Waefeso 2:19.
Verse 19.
Yes.
Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people, and also members of his household.
Sikiliza, twende polepole pale. Nataka upaelewe vizuri. Maana huyu mtume ako na maneno ya kiroho sana. Anasema ukishakubali Mungu unafaa kujua hivi. Watu wote ambao wamekubali Mungu, they are citizens. Citizens. Citizens together with, naweza tumia hii neno saints. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakubali Mungu, ukishakubali Yesu Kristo, Biblia inakuambia wewe ni citizen pamoja na watu wale wengine wote walikaa ndani ya Mungu. Nyinyi nyote mnakuwa kitu moja. Endelea.
Built on the foundation of the apostles.
Biblia inasema hivi, wewe kama umemkubali Yesu, haleluya, na mimi niliyemkubali Yesu, sisi wote we are fellow citizens. Fellow inamaanisha wewe na wewe, nyinyi nyote mko na kitu kimoja. So kama umemkubali Yesu na mimi niliyemkubali Yesu, we are fellow citizens. Na Biblia inasema sisi tumejengwa. Haleluya. Rudia tena.
Built on the foundation of the apostles
Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
and prophets
We are built. We are built on the foundation of apostles. Biblia inasema hivyo. And prophets. Sasa wewe ambaye umemkubali Mungu na mimi niliyemkubali Mungu, sisi wote tumejengwa, we are built, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Manabii. Haleluya. Sasa kuonesha siri hapa ndio twende pamoja. Biblia inasema Yesu ako na kazi, kumbuka, ako na kazi ya kujenga hekalu. Je, anajenga kwa njia gani? Tumeambiwa namba 1. Sisi tumejengwa juu ya mitume na manabii. Malizia mstari kwanza kabla nieleze.
With Christ Jesus Himself as the chief cornerstone.
With Christ Jesus as the chief cornerstone. Upigia Yesu makofi matatu, maana amekujenga juu ya msingi wa mtume. Haleluya. Muongeze makofi matatu. Amekujenga juu ya msingi wa mtume. Biblia inasema ukikubali Yesu, wewe unajengwa juu ya msingi aidha wa mtume na manabii. Na Yesu Kristo pale Biblia inasema hivi, yeye ndiye jiwe la pembeni, the chief cornerstone. Kuna kitu nataka ushike hapo vizuri, nataka kueleza. Salimia mwenzako, mwambie sikiliza hivi. Mwambie hii isikupite. Kama Yesu ni jiwe la pembeni na sisi, Yesu kumbuka is a true son to God. Na sisi tumekuja kwa Mungu ili tuitwe wana wa Mungu. Biblia inatupa siri moja hapo. Tutaiona hapo next. Kumbe sisi pia Yesu anaamua pia sisi katika hali ya kiroho ni mawe. Haleluya. Yeye ndiye jiwe la pembeni katika nyumba ya Bwana. Sasa sisi anaamua pia sisi wacha tuwe sehemu ya nyumba ya Bwana. Pia sisi anatuchukua kama mawe, anatuwekelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tafadhali shika vile inawezekana. Ndio tukienda hapo next pia usipotee. Haleluya. Kwa hivyo kama Yesu ni jiwe la pembeni, pia wewe ni jiwe. Lakini sio jiwe ile, ni jiwe la kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Muulize mwenzako, unajua wewe ni jiwe? Sijui amekujibu vipi. Wengine wanakataa. Haleluya. Ushaiona mtu fundi wa kujenga aweza chukua jiwe ambaye hii inawekelea hapa nijenge. Awekelee ikose kufiti. Haleluya. Ikikosa kufiti wanafanya nini? Ana wengine wakifanyia hivi. Haleluya. Anaitengeneza ili itoshe. Kuna zingine huwa zinatengenezwa. Anatengeneza, anatengeneza, anaona hii haitengenezeki. Badala ya kutengeneza kwanza inaharibika, inakatika. Nasema hii wacha nitupe, natupa. Haleluya. Sikiliza nikueleze vizuri. Wewe ni jiwe, na ukiwa jiwe ndio Mungu ama ndio Yesu akujenge uwe nyumba la Bwana, lazima pia akutengeneze ili akuwekee mahali, akikuwekelea mahali unaficha. Haleluya. Ili akikuchukua akuwekelee wewe unaficha. Mimi sio mzuri kwa kuchora, usinicheke. Acha nikuonyeshe kwa njia ya choro. Tutaelewana, tutavumiliana pale, sawa? Assume huo ni ukuta. Na hapa itabidi uassume ndio kuna otherwise. Haleluya. Unakaa ukuta kweli? Ukiona sio ukuta, assume. Assume ni ukuta, lakini sio ukuta ukuta. Unaingia hapa Steve. Akuwa sasa wewe. Amekuweka hapo sasa wewe uwe sehemu ya hekalu la Mungu. Haleluya. Ndio maana ukisoma, tafadhali nisaidie. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians chapter 3 verse 9. First Corinthians 3 verse 9. First Corinthians 3 verse 9.
Verse 9.
Yes.
For we are God's fellow workers.
Yes.
You are God's field, God's building.
Haleluya. Paul akiandika pia kwa Wakorintho akawa mwerevu kiroho, akawaambia nataka mjue hivi, watu wote ambao wanamkubali Yesu wao wanakuwa, kawapeana mifano aina mbili. Akasema number one, they are God's Field. Field ni shamba. Huko sio kwa leo. Na akasema number 2 wanaweza kuwa gods, msomaji, gods
Fellow workers.
Continue. We are God's fellow workers.
God's building.
You are God's field. Number 2, you are God's building. Yaani watu wote wanaomkubali Yesu wakiungana pamoja wanaitwa jengo la Mungu. Haleluya. Ama in other terms, nyumba ya Mungu. Kuna watu wanafikirianga tukisema nyumba ya Mungu wanafikiria ni hii kujengwa. Hapana. Hapa ni mahali pa kuja kuabudu. Sasa mimi na wewe ndiye nyumba ya Mungu. Haleluya. Mimi na wewe katika hali ya kiroho, wewe ni jiwe, mimi ni jiwe. Sisi wote tunawekwa na Yesu ndiye jiwe la pembeni, na tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hivyo mimi na wewe ndiye hekalu. Sasa ukielewa pale, tutakuwa tunasonga vizuri sana. Yesu kazi yake ni kukutumia kujenga. Juu ako na hiyo kazi ya kujenga. Haleluya. Yeye ndiye ako na kazi ya kujenga hekalu. So anaangalia anasema, ha? Hii jiwe iko proper, wacha nitengeneze ikuwe proper. Anachukua vyombo vya kutengeneza, anatengeneza. Ikikuwa proper, anawekelea. Akiwekelea aone bado sio proper, anasema bado. Wacha nitengeneze kidogo hapa, kuna mahali nafaa kutengeneza. Anatengeneza, inakuwa proper. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza, unaimba unamwambia Mungu nifinyange, iwe jinsi utakavyo, iwe jinsi utakavyo, iwe jinsi upendavyo. Kumbe saa hizo unaambia Mungu, unataka nikae square vizuri, ni fit mahali unataka ni fit, wewe nifinyange tu ni fit. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe na mimi ni jiwe. Hiyo point nataka ushike vizuri. Na sisi tumewekelewa, haleluya, juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu pia ni jiwe la pembeni, na ako na kazi ya kujenga. Na kazi ya kujenga sasa, wacha tuone, endelea. Waefeso 2 unasoma mstari wa 19, tuendelee pale. Tutasoma back to Ephesians chapter 2. Tulikuwa tunasoma 19 22.
Verse 21.
Yes.
In him, the whole building is joined together.
Ndani yake nani? Kristo. Hizi point sitaki uache tafadhali. Ndio pale tukimalizia huo unashika vizuri. Ndani yake Kristo ili jengo lote limeunganika kwa kitu moja. Endelea.
And rises to become a holy temple in the Lord.
Na inakuja inakuwa hiyo jengo ambayo ni mimi na wewe pamoja na yeye. Naambiwa we are joined together ndani yake, si ndio? Sasa mimi na wewe pamoja na Yesu tunakuwa jengo na inaitwa holy temple, yaani hekalu, hekalu takatifu. Hebu pigia Yesu makofi. Alafu nikupe siri. Hii hekalu Biblia imesema sio hekalu tu, ni hekalu lakini hekalu takatifu. Ndio maana Yesu akitaka uingie hapa ukuwe part of temple, lazima akutakase uwe mtakatifu. Haleluya. Hii hekalu inafaa kuwa takatifu. So haya mawe ambayo yamejenga hapa yote, ambayo ni Steve, mimi, Morris, Ukuta, mwingine, mwingine, hayo mawe yote Yesu kuna kitu anafaa kuyafanyia. Si mawe sasa, nimesema ni sisi. Anafaa kututakasa tuwe watakatifu, ndio iitwe holy temple. Haleluya. Mpigie makofi matatu. Malizia.
22.
Yes.
And in him, you two are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit.
Na Biblia inasema tumefanywa hivyo, tumejengwa tuwe kitu kimoja ambalo ni hekalu la Mungu. Ndio sasa Tuwe makao ya Mungu. God's dwelling place. Sasa Mungu akuje kukaa kwa temple. God's dwelling place. Wacha nikurudishe nyuma kidogo ndio tuende pamoja hapa, ushike vizuri. Wakati Mungu alikuwa anaambia nabii Nathan, Nathan ujue hivi, uende ukaambia Daudi anafaa kujua hivi. Tangu sanduku la agano litengenezwe, hakuna siku hata moja nishaisema sina makao. Ingawa ni kweli nilikuwa nahamishwa kutoka kwa hema moja napelekwa kwa hema nyingine. Ukisoma Biblia utaona. Haleluya. Sijawahi sema hata siku moja sina makao ama nijengewe nyumba nzuri ama sanduku la agano inafaa kuwekwa kwa nyumba nzuri. Hapana. Hajawahi sema. Kwa nini Mungu alikuwa anaambia Nathan hivi? Maana yeye mwenyewe kuna ile hekalu alikuwa anataka akae. Haleluya. Kuna ile hekalu alikuwa anataka akae ndani. Na hilo hekalu alitaka lijengwe na Yesu na Yesu peke yake. Na hilo hekalu ni mimi, wewe, tukiungana pamoja, tukiunganishwa pamoja ndani ya Kristo. Haleluya. Mpigie makofi. Kwa nini sasa Yesu tunaunganika pamoja sisi wote at the end of the day pamoja na Yesu ili tuwe temple ya Mungu, ili Mungu apate makao. Sasa Mungu anapata makao kwa ili hekalu. Mungu anapata makao kwa ili hekalu. Sasa what is all this? Nini kinaendelea hapa? At the end of the day, siku za Daudi Mungu alikuwa tuna maono ya at the end of the day, nataka Yesu anijengee hekalu. Haleluya. Sijui kama unafahamu. Siku za Daudi Mungu alikuwa anajua tu vizuri, kuna siku nitataka Shadrach awe sehemu ya hekalu langu, na Yesu mwenyewe ndiye atakuja kufanya hiyo kazi. Haleluya. Ule unabii ulikuwa unazungumzia watu ambao Yesu atakuja awachukue kama mawe, awatengeneze na awawekelee. Haleluya. Na kuna wengine nilisema hapo kabla tuendelee sana, niingie hiyo part ya mwisho. Kuna wengine wanakatanga kutengenezwa huyu bwana. Akitengeneza kidogo anakasirika. Haleluya. Wakati Mungu anakutengeneza, furahia. Furahia. Saa zingine furahianga. Hata mimi mtume aliniambia. Nikasema oh, hivyo pengine nikutengeneza, nikafurahia. Nikasema sawa, iendelee. Au unafikiria ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Anyway, let us go deeper. Tuone hii mambo iko namna gani. Kitabu cha Wakolosai kifungu cha 2 mstari wa 9 na 10. Colossians 2:9 to 10.
Verse 9.
Yes.
For in Christ all the fullness of the deity lives in bodily form. And in Christ you have been brought to fullness. He is the head over every power and authority.
Siende sana, tutaeleza tu, tuzingatie wakati kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona kufikia hapo, sisi wote tunaokubali Mungu tunakuja tunakuwa jengo la Mungu, tunakuwa temple, tunakuwa jengo moja la Mungu, na Mungu anakaa the dwelling place, anakaa hapo, anakaa hapo. Ndio maana tukiwa hapa mimi na wewe, Mungu yuko hapa. Haleluya. Kama sisi ni sehemu ya hekalu, Mungu yupo tayari, maana hayo ndiyo makao yake. Alafu kitabu cha Wakolosai hapo tumesoma 2 mstari wa 9 na 10. Biblia inasema hivi, kitu chote kinaitanishwa na Mungu, everything that is associated to God, Mungu alichukua akaweka ndani ya Kristo, the fullness of God. Sasa alichukua akaweka, akaiweka ndani ya Kristo. Umesema shashika huko ambako tulianzia, hapo unaelewa vizuri.
The fullness of God. Kitu chote, everything that can be associated to God iliwekwa ndani ya Kristo. Alafu sasa ikishawekwa ndani ya Kristo, hapa nataka uelewe vizuri. Ikishawekwa ndani ya Kristo, sisi wote tukaambiwa njooni, njooni kwa Kristo. Ndio maana sikiliza, watu wanasemanga bila Kristo unaweza abudu Mungu the same. Haleluya. Watu wanakuanga sijui ni kutokuelewa maandiko ama vipi. Oh, pastor wacha hizo, sisi wote tunaabudu Mungu mmoja. Hata Waislamu na sisi tunaabudu Mungu mmoja. Tofauti ni kuwa wao wanaamini Muhammad, sisi tunaamini Yesu. Wanashangaa huyu anatetea nini? Hata hajui kile anatetea. Yesu akasema mimi ndiye ukweli, njia na uzima. Na hakuna ambaye atafika kwa Baba kama hajapitia kwangu. Sasa Yesu mwenyewe akasema mimi ndiye njia. Alafu sasa nataka kutuambia tutaweza enda kwa Baba huyo wetu bila kupitia kwa Yesu. Huoni ni ngumu? Haleluya. Ngumu. Ngumu sana. Mungu ambaye tunaamini lazima kuwe na Yesu. Minus Yesu sio Yawe, pengine Mungu mwingine. Haleluya. Minus Yesu sio Yawe. Ukishika hiyo vizuri. Minus Yesu sio Yawe. Ndio ufikie Mungu tunayeamini ambaye ni Yawe, lazima kuwe na Yesu. Maana Mungu alichukua everything that can be associated with him akaiweka ndani ya Yesu Kristo. Akaiweka pale. Akasema sasa watu wote ambao watanitaka badala ya kuja kwangu Mungu wawe tu wanatafuta Yesu. Wakitafuta Yesu wamemtafuta Mungu. Maana mimi na Yesu ni kitu moja. Haleluya. Hujasoma andiko. Siku moja Philip akasikia Yesu anasema sema Father, Father. Ati oh, mnajua nilitoka kwa Baba. Mimi na Baba tunapendana. Mimi na Baba tuko kitu kimoja. Akaambia Yesu, unajua nini Yesu? Umesema Baba sana. Fanya hivi Yesu. Tuoneshe Baba na sisi tutakuwa sawa. Haleluya. Hebu tusome pale. Twende pamoja. John 14 verse 8. Ili nikueleze hapa mwisho. John 14 verse 8 and also 9.
Philip said, Philip said, "Lord, show us the Father, and that will be enough for us."
Philip sasa akaangalia akaona Yesu kweli anatuambia ametoka kwa Baba. Ni sawa, hatuna shida. Lakini atuoneshe huyo Baba. Akaambia Yesu, tuoneshe huyo Baba. Kisha tuoneshe huyo Baba, sisi tunakuonanga Yesu. Tumekusikia, tumeona pengine ukifanya mambo yenye umefanya ya ajabu na miujiza, tukakuamini. Lakini sasa tunataka kuona huyo Baba. Ukituonesha Baba, hivyo tutatosheka. Sisi tutaamini kweli kile unasema chote ni cha kweli. Haleluya. Hebu tusikie Yesu alisema nini.
Jesus answered, "Don't you know me, Philip?
Sasa hebu shika hapa tafadhali. Philip anasema show us the Father. Badala Yesu amwambie Father ako hapa ama Father ama amuoneshe Father. Yesu anamuuliza, "Don't you know me, Philip?" Kwani Philip unijui? Wewe unasema Baba. Unijui? Nataka nikuoneshe Baba, kwani unijui? Haleluya. Hiyo answer iko na uzito sana. Endelea.
Even after I have been among you such a long time?"
Yaani nimekuwa na nyinyi huo wakati wote. Alafu sasa Yesu hapa anashangaa. Alafu sasa Philip, at the end of the day, kile unaweza niambia ni uniambie nikuoneshe Baba. Kwani unijui? Bwana Yesu asifiwe. Maana sikiliza, Baba na Kristo ni kitu moja. Baba na Yesu ni kitu moja. Ukiona Yesu, unaona Baba. Malizia mstari.
Anyone who has seen me has seen the Father.
Yeyote ambaye ataniona mimi Yesu ameona Baba. Kwa nini Yesu anasema hivi sasa? Nataka nikueleze. Yesu anasema hivi maana anything that is associated with God is already in Christ. Mpigie makofi matatu. Kitu chochote ambacho unataka kutoka kwa Mungu unaweza kipata kwa Kristo, kwa Yesu. Haleluya.
So Yesu na Baba ni kitu moja. Na Yesu, Mungu akawa na siri, akaona sasa mimi Mungu kuna kitu nafaa kufanya. Nataka ushirika wangu na binadamu uwe wa karibu. Haleluya. Nataka ushirika wangu na binadamu uwe wa karibu. Na ili uwe wa karibu, maana Yesu yupo na kila chote ambacho kinaitanishwa na mimi Mungu nimeweka ndani ya Yesu. Wacha hawa binadamu waingie ndani ya Yesu. Haleluya. Wacha hawa binadamu wao na Yesu walingane, wawe kitu moja. Mpigie makofi matatu. Mstari wa 10 wa Kolosai 2. Nasoma 9 hadi 10.
Verse 10.
Yes.
And in Christ you have been brought to fullness.
Sasa Biblia inatuambia hivi, ndani ya Kristo tumeletwa kuwa na ukamilifu.
He is the head over every power and authority.
Na yeye ndiye kiongozi juu ya utawala wote na nguvu zote na mamlaka yote. Haleluya. Sasa kuna mahali nataka ushike vizuri hapa. Hapo usipotee. Ambia mwenzako tazama vizuri sasa. Tumeona sisi ni hekalu, si ndio? Sisi ni hekalu. Sisi ni mawe ambayo yametumika kujenga hekalu. Kwa hivyo sisi ni hekalu. Na sisi tukiwa hekalu tukaona ya kwamba tunashirikiana pamoja na Kristo, maana yeye ni jiwe la pembeni, na uweza wote wa Mungu, mamlaka na nguvu amepewa mwenyewe. Na sisi naambiwa tuingie ndani ya Yesu tuwe kitu kimoja. Haleluya. Andika huu mstari huu, sitasoma kwa sasa, ama usome tu Ephesians 1:13. Kuna pale nataka kuguza, lakini tusomee hiyo.
Ephesians 1:13. And you also were included in Christ when you heard the message of the truth, the gospel of your salvation.
Biblia inasema wakati ulisikia ukweli, haleluya, na ukakubali ukweli, endelea.
When you heard the message of the truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit.
Yes. Huko sitaeleza sana, lakini sikiliza nikueleze kidogo. Biblia inasema wakati ulisikia ukweli na ukaamini na ukakubali ukweli, kisha ukaamini, uliunganishwa ndani ya Kristo. Haleluya. Uliwekwa ndani ya Kristo ili wewe na Kristo uwe kitu kimoja, na ukawekwa muhuri ambao ni Roho Mtakatifu. Hayo maandiko yanasema vile. Lakini kuna siri nataka nikupe sasa, mahali ambapo nilikuwa nataka kuelezea kiundani. Biblia inatuambia ukiwa jiwe unatengeneza alafu unawekelewa ili utoshee vizuri. Pale Mungu amesema, ameangalia akaona hii jiwe hii inataka kukatwa vizuri, acha niwekelee pale. Akakata vizuri akakuwekelea. Kuna mahali nataka kueleza hapo vizuri ushike. Swali ni sasa Yesu anatutengeneza aje na lini? Hapo tu ndio nataka kumalizia. Swali ni sasa Yesu ni kweli ameitwa true temple builder, si ndio? Yeye ndiye anajenga hekalu kulingana na unabii kutoka siku za Nathan akina Daudi. Yeye ndiye anajenga na lazima atengeneze jiwe. Sasa atatengeneza, sisi ndio mawe, atatutengeneza aje na kwa njia gani na wapi? Maana unafaa kujua ili tuende pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende part ya conclusion, ndio tunaona pale. That's part E.
Ukisoma kitabu cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 23, not 23, 24 is specific. Kuna kitu utaona pale, na hapo nataka kuelezea vizuri, ujaribu sana usikose. Ukisoma John 4:24, Biblia inasema
John 4:24.
Yes.
God is spirit, and his worshippers must worship in the spirit and truth.
Biblia inasema Mungu ni God is spirit. Mungu ni roho. Na ili kuwe na ushirika baina yako na huyu Mungu, lazima kama unataka kumfanyia ibada, umfanyie ibada katika hali ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumfanyia ibada huyu Mungu, lazima umfanyie ibada. Biblia inasema in truth and in spirit. Haleluya. Hapa tafadhali shika, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu akiwa roho, ili akutane na wewe, anafaa kukutana na wewe kwa njia gani? Ili akutengeneze proper. Haleluya. Wewe ni mawe sasa, Mungu ni roho. Anataka kukutengeneza. Atakutengeneza. Atakutengeneza wapi? Sikiliza nipeane hii siri. Ukijua mambo ya kiroho, kuna sheria ambazo ziko katika hali ya kiroho. Na hapo nataka uelewe vizuri tafadhali. Ambia mwenzako sikiliza hii. Kuna sheria za kiroho ambazo hawezi ziepa. Kulingana na mambo ya kiroho, ili upatane na roho ama ili roho yoyote, sasa I'm trying to be general sasa ndio tuende kwa Mungu. Ili roho yoyote ioperate hapa duniani, kuna ile sheria inafuata. Haleluya. Ili roho yoyote ioperate hapa duniani, kuna ile sheria inafuata. Na in fact, ukijua mambo ya kiroho, it is illegal. Illegal inamaanisha ni kitu ambacho hakijakubalika katika spiritual laws. It is illegal for a spirit to operate on earth realm. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hapo, tafadhali shika vizuri. It is illegal for a spirit to operate on earth realm. Sasa ili roho ifanye kazi hapa duniani ama iweko duniani, huwa inatumia mwili. Minus mwili kuna kuanga kizungumkuti. Haleluya. Ndio maana hata Mungu akitaka kutuokoa sisi, yeye ni roho. Ili atuokoe ilibidi yeye mwenyewe aje kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi yeye mwenyewe aje kwa mwili, maana hapa duniani kuna hiyo sheria. Kuna hiyo sheria, lazima mwili. Body. Ama kama si hivyo, the only other way ambayo roho itafanya kazi, huwa inafanya kazi hapa. Lazima kuwe na madhabahu, altar. Na hapa nataka ushike vizuri tafadhali, sitaki watu hapa. Sikiliza iwezekanavyo. Lazima kuwe na madhabahu. Na madhabahu. Ndio maana hata ukisoma Biblia, watu wote walioitwa na Mungu tangia hata siku za Musa, mtu akijua ameitwa na Mungu, ulikuwa unaona kwa Biblia anatengeneza madhabahu. Sisemi utengeneze, nakupa mfano. Haleluya. Watu wote waliitwa na Mungu kwa Biblia. Hata Jacob mwenyewe utaona, and he made an altar for God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na madhabahu. Kwa nini? Hapo kwa madhabahu Altar, hapo tu ndio roho iko na ruhusa sasa ya kuinteract na humanity. Roho yoyote hata kwa mganga lazima awe na madhabahu yake. Haleluya. Ndio zile maroho ambazo anatumia zioperate, zimeet na humanity, lazima kuwe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. And there are two significant things. Kuna vitu viwili vya muhimu ili roho ifanye kazi yoyote ambazo zinahitajika hapa kwa madhabahu. Mbili. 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 Na hili mambo ya kiroho unafaa kuelewa vizuri sana. Number one, sacrifices. Madhabahu yoyote ambayo ishaitengenezwa, iwe ni kwa ufalme wa giza ama Mungu, iliitisha hii kitu. Sa maana tumesoma soma sikai huko. Haleluya. Sacrifices. Lazima kuwe na kushirikishwa kwa vitu kama damu. Lakini tulisema hapa kwa Mungu kuna damu, si ndio? Iliyo mwango ya Yesu Kristo. Haleluya. Lakini kwa mganga hakuna damu, so lazima uitishwe kama ng'ombe ama vitu kama hizo. Hizo ni mambo tumesoma. Sitaki kukaa kule. Lazima kuwe na sacrifice. Na wewe mwenyewe kuna kile ambacho unafaa kutoa haya madhabahu ili hiyo roho ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unafaa kushiriki ili hiyo roho hii ije. Hata kwa shetani mambo ni hivyo hivyo. Na number 2, voices. Voices ni sauti. Kwa hiyo enda kwa mganga akifanya kazi, kuna zile sauti atatoa. Sitaki kutoa hapa. Wengine wasiniulize nilijulia wapi, mimi sijawahi fika. Lakini kuna zile sauti ambazo atatoa. Hata wewe ukija kwa Mungu, kuna ile sauti huo unatoa ili uzungumze na Mungu. Kweli si kweli? Kwa mtu aliuliza kwa nini watu tunaomba? Si Mungu anakuanga anajua kile tunataka. Sasa umepata insight. Haleluya. Ili upatane na Mungu lazima kuwe na madhabahu na kuna ile sauti unafaa kutoa ili hiyo roho ije. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile sauti unafaa kutoa na Mungu alijua haswa katika Old Testament, hata akatoa unabii akasema sasa ni kweli kuna sauti watu watakuwa wanatoa, lakini nataka i advance, nilete ingine ya mbinguni iingie ndani yao ili ushirika baina ya roho yangu na wao wenyewe iwe rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mahali popote ambapo nataka roho ioperate lazima kuwe na madhabahu, na hiyo madhabahu kuna kile ambacho wewe mwenyewe unafaa kufanya kwa hiyo madhabahu. Haleluya. Na hivyo hivyo kuna sauti ambayo ni muhimu sana. Ukikosa kuomba ungoje Mungu afanye, sisemi hatafanya, lakini inaweza kuwa ngumu. Kweli si kweli? Maana hiyo roho ili ije ni ya Mungu sasa, ili ije lazima pia kuwe na sauti. Haleluya. Na vile sauti ime advance, uko sitaki kwenda, ndio inakuanga rahisi kwa roho wa Mungu kuoperate na kufanya kazi vizuri sana. So hapa wakati umezingatia haya mawili, Mungu sasa anapanga, anaweza kukutengeneza vizuri. Haleluya. Ndio maana ukitaka Mungu akutengeneze vizuri, lazima ukue wewe kuomba. Lazima ukuwe muombaji. Kweli si kweli? Ukicheza na maombi, hakuna siku utatengenezwa ukae vile Mungu atakavyo. Haleluya. Na kitu kingine ambacho watu hawajui, ukikosa kuzingatia nini unafanya kwa madhabahu, nini unafanya kinaletea madhabahu faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyia kanisa. Haleluya. Ni kazi gani unafanya inaendeleza madhabahu? Hiyo pia ni muhimu sana, lakini watu hawaonangi. Ni nini unafanya? Kuna watu wanafanya kazi tofauti tofauti, hata kutoa sadaka ni sacrifice zote. But all in all, ili Mungu sasa akutengeneze hizo mbili lazima.
La, ukishirikisha, ukizileta, ukifanya hivyo, roho ya Mungu sasa umeishirikisha vizuri, itakuja na atakutengeneza. Alafu sasa utakuwa proper, na aseme hii jembe imefiti, wacha niwekelee. Akishawekelea ile nguvu aliweka ndani ya Kristo. Haleluya. Hapa ndio namalizia. Ile nguvu ambayo sasa maana amekutengeneza tayari na amekuwekelea. Na amekuja akakaa hapo. Ndio makao sasa. Mko hapo pamoja. So akiwa hapo, ile nguvu aliweka ndani ya Kristo, maana uko ndani ya Kristo. Na nyinyi nyote mko kwa Bwana, mko kwake. Hiyo nguvu inafanya kazi kwako. Haleluya. Hiyo nguvu inafanya kazi kwako. Minus that, kufanya kazi inakuwa ngumu. Haleluya. Kwa nini Biblia inatuambia tuliongezwa tukawa part? Tuliongezwa ndani ya Kristo. Tuliongezwa ili ile nguvu ambayo iko ndani ya Kristo kutoka kwa Mungu ifanye kazi pia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile nguvu ambayo iko ndani ya Mungu, ile nguvu ambayo iko ndani ya Yesu Kristo ifanye kazi pia kwetu. Lakini hapo kwa kuongezwa, ndio uongezwe, lazima utengenezwe. Lazima ukubali kutengeneza, alafu ukifiti unawekelewa. Hiyo nguvu inafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikishafanya kazi, sasa nisome huu mstari. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20.
Ephesians 3:20.
Yes.
Now to him who is able to do immeasurably more than we all ask or imagine, according to his power that is at work within us. To him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever.
Pigia Yesu makofi matatu. Salimia mwenzako, mwambie tunamalizia hapa. Andika hii statement sasa. If the power in Christ operates in us, why should we worry? Why should we worry? The power, miracles and glory. The power, miracles and glory of God can operate in us immeasurably. Inamaanisha hakuna kipimo kinaweza pima. Immeasurably. If we are included in him. Andika hiyo, tutakuwa tumemaliza tayari. Kama hii nguvu iko ndani ya Kristo inaweza fanya kazi ndani yetu sasa, mbona tuwe na wasiwasi? Mbona tuwe na shaka? Cha muhimu na chetu kujua ni hivi, tukisha kuwa included in Christ, yaani tukisha kuwa ndani ya Kristo, maana hapo ndio nguvu zimewekwa, hapo ndio Mungu anakaa na ndio makao. Haleluya. Ndio Ndio makao ya Mungu sasa, nguvu ya Mungu, miujiza yote na uweza wote wa Mungu na zile zingine ambazo pengine hata hazijajua, na utukufu wa Mungu unaweza fanya kazi ndani yetu zaidi ya vile unavyowaza na unavyodhani. Haleluya. Chetu tu ni hiki, zingatia sana utengenezwe na Mungu kama jiwe. Haleluya. Ukishatengenezwa anakuweka una fit. Ukisha fit, hii nguvu, utukufu, miujiza, uwezo wa Bwana na zile zingine zote zinafanya kazi kwako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi matatu. Ningependa tufike hapo kwa mahubiri siku ya leo kwa neema ya Yesu Kristo, ili tuzingatie muda. Ningependa chelewe.